Uongozi wa chama cha ACT Wazalendo umesema ipo haja ya kuweka utaratibu maalum wa kuandaa mchakato wa katiba mpya ambayo itaweza kusaidia kukuza uchumi wa nchi na maisha bora kwa wananchi wa Tanzania. Ametoa kauli hiyo kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zubeir Kabwe wakati akifungua mkutano wa dharura wa kamati kuu ya chama hicho huko katika ukumbi wa Bwawani wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema hali ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania inahitaji jitihada kubwa ambayo itaweza kukua na kuondoa mpasuko wa kisiasa, kukuza serikali ya kitaifa ili nchi iwe katika umoja na mshikamano.
Miezi 4 iliyopita tulipata rais mpya, Rais Samia Suluhu Hassan. Mara baada ya kuapisha kwake, kwa muktadha wa mambo mabaya tuliyopita ndani ya miaka 5.5 iliyopita ya kutekana, kupigana risasi hadharani, kufilisiana mali, kupotezana, kuuana, kubambikiana makosa kwa sababu za kisiasa, kubambikia kodi wafanyabiashara, kuchoma nyavu za wavuvi, kupora mazao ya wakulima na kadhalika, ambayo kilele chake kilikuwa ni kuvurugwa kwa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Wengi wetu tuliona ipo haja ya kurejesha mazungumzo ya kitaifa pamoja na mchakato wa katiba mpya ili tuutumie kujadiliana kama taifa juu ya athari za miaka 5.5 iliyopita na kutafuta muafaka wa kitaifa juu ya namna njema ya kuendelea kutoka hapa tulipo, lengo hasa ikiwa ni kurejesha umoja wa kitaifa ambao ulimomonyoka.
Akizungumzia suala la amani na utulivu, Zitto amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia upya kesi ya Freeman Mbowe ya kusingiziwa kesi ya uhaini ili kuondoa migogoro mbalimbali itakayojitokeza nchini.
Niikumbushe serikali kuwa mashtaka yasiyo na dhamana si mbinu mpya ya kudhibiti washindani wa kisiasa. Ni mbinu ambayo imetumika ndani ya miaka 6 iliyopita na serikali za CCM kwa kuwaziba midomo wale wote ambao hawakukubaliana nao kisiasa, na ni mbinu ambayo iliishia tu kutesa watu, kuziumiza familia zao, kuligawa taifa na kuchochea chuki kati yetu. Wanaotumia mbinu hii sasa dhidi ya ndugu Mbowe, dhamira yao ni hiyo hiyo, kuligawa taifa, kuchochea chuki, pamoja na kuondoa kabisa uwezekano wa kuwepo kwa mjadala na maridhiano ya kitaifa. Hawamkomoi Mbowe wala hawatawavunja moyo wa kupambania Tanzania yenye usawa wa kisiasa na kuheshimu utofauti wetu wa mawazo. Wanalichelewesha tu taifa kupata umoja, maendeleo ya kiuchumi. Wanataka turudi kule kule ambapo hatupaswi kurudi. Wito wangu na viongozi wenzangu na wito wangu kwa ndugu rais ni kuingilia kati na kumaliza jambo hili la kisiasa kwa njia za kisiasa. Tunao uzoefu wa namna baadhi ya watendaji wanaotumiwa kisiasa kutumia kesi kama fimbo kwa viongozi wa kisiasa wa upinzani. Rais asikubali jambo hili. Awazuie wasaidizi wake wanaotaka tuendelee kuishi kigaidi kama ilivyokuwa ndani ya miaka 5.5 iliyopita. Tunajua anao uwezo huo. Tunajua akitaka anaweza kulizuia jambo hili. Tunajua yeye hataki tuendelee kuishi kigaidi. Ninaomba Rais Samia aingilie jambo hili na kuhakikisha ndugu Freeman Aikaeli Mbowe anaachiwa huru na mashtaka dhidi yake yanafutwa kabla ya mambo hayajaharibika zaidi.
Aidha, ametoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa maamuzi sahihi ya kuruhusu chanjo ya korona ambayo itaweza kudhibiti maambukizi mapya na kutokomeza maradhi hayo, sambamba na kuwataka wanachama wa ACT Wazalendo kuchanja chanjo hiyo ya korona.
Dunia inaendelea kuathiriwa na janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Janga hili limeleta madhara makubwa sana dunia nzima kwa kuharibu uchumi wa nchi mbalimbali duniani, na mpaka sasa tunavyozungumza dunia nzima jumla ya watu 4,200,000 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa wa korona. Madhara ya korona kwa wananchi wetu hapa Tanzania ni makubwa pia. Pamoja na taarifa za hospitali zetu kuzidiwa, Vitanda kujaa, kukosekana kwa mitungi ya hewa ya oksijeni na kadhalika. Watu wanaendelea kupoteza maisha, wanaoendelea kupoteza maisha ni wengi sana. Taarifa za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA ya mwaka 2020 inaonyesha kuwa maombi ya kusajili vifo kupitia mfumo wa e-huduma yameongezeka kufikia vifo 112,487 mwaka 2020 ukilinganisha na vifo takribani 35,000 tu mwaka 2019. Hili ni ongezeko la zaidi ya 200% kwa mwaka. Mtakumbuka kuwa mwaka 2020 ndio mwaka ambao ugonjwa wa korona uliingia nchini na serikali ya wakati huo ilizuia kabisa kutolewa kwa takwimu za wagonjwa wa korona. Hivi sasa hali ni mbaya zaidi. Korona inaua watu wengi kuliko wakati mwingine wowote ule. Takwimu rasmi za serikali zinaonyesha kuwa kulikuwa kuna wastani wa vifo 132 kwa wiki vinavyosababishwa na korona mwezi Aprili mwaka 2021. Ilipofika mwezi Julai mwaka 2021, mwezi uliopita, kumekuwa na wastani wa vifo 507 kwa wiki. Hili ni ongezeko la vifo vinavyosababishwa na korona la takribani 300% ndani ya miezi mitatu. Korona haijaharibu maisha tu, imeharibu uchumi wetu pia. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia zilizotolewa wiki iliyopita, kasi ya ukuaji wa pato la taifa la Tanzania imeporomoka kutoka 7% mwaka 2019 mpaka 2% mwaka 2020. Kwa upande wa Zanzibar, hali ni mbaya zaidi, kwani kasi ya ukuaji wa pato la taifa Zanzibar iliporomoka kutoka 8% mwaka 2019 mpaka 1.3% tu mwaka 2020. Korona pia imeathiri biashara na ajira. 35% ya makampuni yamefungwa kati ya Januari 2020 na Januari 2021. 17% ya wafanyakazi katika sekta ya utalii wamepoteza kazi zao kutokana na biashara ya utalii kuanguka. Hata hivyo, serikali haijachukua hatua za maana kuwalinda watu na sekta zilizoathirika. Ninaisihi serikali kuwasilisha bungeni mpango maalumu wa kunusuru sekta ambazo zimeumizwa na ugonjwa wa korona, hasa sekta ya utalii. Na vile vile ninaisihi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwasilisha kwenye Baraza la Wawakilishi mpango maalumu wa namna gani ya kuhami uchumi wa Zanzibar ambao umeathiriwa zaidi na korona kuliko hata uchumi wa kule Tanganyika. Hata hivyo, ninafarijika kwamba baada ya rais mpya kuingia madarakani kumekuwa na mwelekeo mpya wa kisera wa namna ya kukabiliana na janga hili la korona uviko 19 hapa nchini. Takwimu zimeanza kutoka japo sio kwa ukamilifu, na baadhi ya hatua za kujikinga zimeanza kuchukuliwa. Ingawa bado hatua hizo haziridhishi, lakini si haba. Napenda kuipongeza serikali kwa maamuzi hayo muhimu sana. Napongeza maamuzi sahihi ya serikali ya kuruhusu chanjo ziingizwe nchini ili kuwapa kinga wa Tanzania na kuulinda mfumo wetu wa afya dhidi ya wagonjwa wengi ambao bila kinga hautaweza kuhimili. Hata hivyo, bado kuna kazi kubwa zaidi ya kufanya kwenye uhamasishaji wa watu kujitokeza kupata chanjo.
Nitoe rai kwa kila mmoja wenu, nikianza na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, kufuata taratibu na kupata chanjo mapema iwezekanavyo. Napenda kuhakikishia kuwa mimi kama kiongozi wenu nimejiridhisha chanjo zilizoruhusiwa kuingia nchini ni salama, na pia mimi binafsi tayari nimekwisha chanja na niko salama salimini kama mnavyoniona. Nipende kuwaasa kuwa kuchanjwa ni swala la hiari, lakini tunapoangalia usalama wa wapendwa wetu, jamii yetu na Watanzania wenzetu, basi hatuna budi kuhakikisha tunafanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini niweke bayana pia kuwa ni lazima kuwepo na mkakati maalumu wa uhamasishaji dhidi ya korona ambao utaongozwa na watu wanaoaminika kwenye jamii na sio watu wale wale ambao walituambia Tanzania imeishinda korona, ama watu wale wale ambao walituaminisha kunywa malimao na tangawizi ni kutibu korona. Hatuwezi kuwa na utekelezaji bora wa sera mpya za kupambana na korona iwapo tutaendelea kuwa na sura zile zile zilizotuaminisha kutumia njia zisizoshauriwa kisayansi. Ni maoni yangu kuwa waziri wa sasa wa afya na naibu wake na waziri wa sasa wa katiba na sheria ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje ya nchi yetu aliyebeba ndege ya serikali kwenda Madagascar kutuletea kinachoitwa dawa ya kutibu korona, wanapaswa kuwajibika au kuwajibishwa kwa kuwadanganya wananchi na kuleta maafa makubwa hapa nchini. Vile vile niendelee kusisitiza umuhimu wa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zote, ikiwemo kuepuka mikusanyiko, kuvaa barakoa, na furaha kwamba kamati kuu nzima leo watu tumevaa barakoa, na kunawa kwa maji tiririka na sabuni kila wakati, pamoja na kutumia vitakasa mikono ili kujikinga na maambukizi na pia kuzuia kusambaa kwa maambukizi. Kwa upande wa serikali zote mbili, serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar, hatua madhubuti zichukuliwe kuongeza elimu kwa wananchi, kwani kwa mwaka mzima walikuwa wanaambiwa hakuna korona. Hivyo kuwaambia leo kuwa sasa ipo sio jambo rahisi kueleweka. Jitihada zifanyike kwenye kutoa elimu sahihi kwa umma.
Mkutano huu wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo ambao una lengo la kushauriana na wananchi juu ya njia sahihi ya kuondoa migogoro katika chama hicho. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.